Riggy G, what is your target in this Ruto's regime?
Yeah? To make sure that we increase our shareholding in his government from 47% to almost 60%.
Listen, you say what?
To almost 60%.
Chanzi mtoto mdogo mjinga. Pumbafu.
Hiyo ni Mount Kenya unaongelea?
Eh.
Kama 47% already ni mingi as compared to other counties.
Ni kidogo, is only 47.
And I've decided that I want to die.
I don't think many Kenyans and some of the Mount Kenya people will allow you do that.
Many people are uncomfortable about our shareholding.
Unasikia wewe?
Riggy G nakwambia wakiamua utajua hujui.
I'm sorry, there is nothing they can do. I'm sorry for their discomfort.
Allah. Allah. Allah.
Rice, mbona umtume Riggy G kutuambia hivi?
Eh? Sio mimi.
Ati umesema nini?
Sio mimi.
How sure are you?
Hii sijui mko namna gani.
Sasa kwa haya maneno amesema, what's your comment?
It is primitive and backwards.
It is true.
You will end up in McDonald's.
Anaongea ukweli.
So it is true you are very backwards.
Eh.
Really?
Eh.
Gachagua uone ni kaa unachoma.
I am very backward. I am from the village. I don't know anything. And I repeat, I don't know anything.
No wonder they say an empty vessel makes the loudest noise.
It is primitive and backwards for anybody to imagine that any region of Kenya cannot get development on account of how they voted.
Kumekucha, kumekucha.
Oh my God.
That is not right. That is not correct.
Okay.
And I want to assure the people of Kenya that we are going to move together as one nation.
Who did this to us?
God have mercy upon
Pastor Maina, Kuna kitu kinaendelea social media, sijui kama umejua.
My friend.
Na trade.
Komanda, yani hujai achwa nyuma. Anyway, why do you think una trend?
Ati nilisema 500 ni ya waganga, ni ya waganga.
Ati nini wewe?
Ni ya waganga.
Rudia tena.
Unataka nirudie mara ngapi?
Rudia mara ya mwisho ndo tujue uko serious.
Unataka nirudie mara ngapi?
Unaweza kujinyonga?
Shut up.
Unaweza kujinyonga ama?
Mind your own business. Ni ya waganga.
Kwani pia mimi unaniweka kwa mix?
Msiniletee kisirani mimi. Tumia akili zako.
What the fuck?
Umetoka bara all the way kutoka mtu hapa. Umelipa gari zote hizo na unalipa ya kurudi, unaniletea 100 hapa. Mimi ni mgonjwa. Kwa madaktari mkienda mnafanyaga hivyo. Why are you lowering the quality of the Church of Jesus? Huyu mwanamke amekuja na mafuta inayonuka vizuri, mafuta expensive, akamiminia Yesu. Ibrahimu akachukua mtoto wake akaja naye anataka kukata.
Oh!
Zakayo akashuka akamwambia Yesu, kama nimenyang'anya mtu nitaregesha na nusu ya mali yangu nita Mind your own business, chukua mia yako eda nayo. Unaniandikia karatasi mahitaji 20
500. Hata hakuna mafuta ya gari ya 500. Hiyo labda watu wa pikipiki.
Tuko na nyinyi bamba tu bamba.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
Pastor, na ukifanya hivyo watu waanze kujiombea, si utakosa sadaka.
Mnajua kuomba, si muende Gorila. Gorila ni hapa, nitawapeleka kesho mkaombe.
Allah. Allah.
Funga na utafungua. Kwani si wewe ndio ulifunga?
Mama we.
Utafungua. Kama hamjui maana ya ibada hiyo, then you will waste your time for nothing.
Jesus Christ.
Pastor Maina, I hope hii si kiburi.
Sasa mtanifanyia nini?
Jesus.
Lakini napenda venye unakuanga a no nonsense man.
Wewe unatoka hapo unaenda mnakula nyama, mnakula makuku na masamaki hapo mnalipa, ukija kwa kanisa. What? Reverse pesa yako.
How sure are you?
Reverse na 4 5 6.
Simbo, Simbo, Simbo.
Ni nani hao unaambia wa reverse?
Watu wenye mchezo tu.
Hutaki pesa za watu wa kunungunika.
Mtofautishe bahazi na kunde.
Come again.
Mtofautishe bahazi na kunde.
God have mercy upon us. Very interesting.
Mtofautishe nyuki na inzi na umbu.
Aje. Aje.
Wote wanapaa juu.
Yaani na huu uchumi pastor unakataa pesa.
Hizo hongo hongo hizo, don't try to me.
Really?
Usijaribu, I'm hard working.
Hizi do zenye wewe usurvive nazo uzitoa wapi?
Natoaga pesa wapi?
Nijuze bana.
Kwani mimi ni kiwete? Mimi nafanyaga kazi. Mimi nafanyaga kazi, mimi niko na nyumba zangu. Nimelipa TV zote kwa pesa zangu mwenyewe. Mimi niko na shamba. Sasa hivi nimevuna mahindi over 200 bags na uchumi ni mbaya.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Kuku wewe.
Na venye hii uchumi ni mbaya umenyamazia tu hayo mahindi.
Wewe baki na uchumi ni mbaya, mimi nimelima mahindi.
Ah, boy.
Pastor Maina, wewe ni rafiki yangu, niokolee tu hata kilo 10 basi. Kwani sasa hayo mahindi yote unataka kufanyia nini?
Nataka kuziweka dawa zikauke, nigojee.
Unangoja nini?
Mpulize pulize. Bei ipande niuze.
Okay, sasa mimi utanisaidiaje na hii njaa?
We kaa chini hapo ugojee serikali.
Hata corona ikuje saizi huwezi gawia watu hayo mahindi.
Siwezi.
Basi ni nini utafanya?
Ikija corona nitauza hiyo nini, hiyo kitu mlivaa hiyo kwa mdomo. Diapers.
Yesu!
What did you say?
Diapers.
Guy, ati diapers.
Sijui nini mlivaa hiyo.
And I've decided that I want to die.
Pastor Maina, kuna kademu hapa kakosoko.
My friend, Nani huyo?
Hebu jione.
Jesus.
Guy.
Unashangaa nini sasa?
Ni kazuri. Hot cake.
Maji nakataka, so niambie naanzaje kukakatia?
Mwambie Pastor Ng'ang'a ni handsome.
Kwani pia wewe unakataka?
Eh.
You like women too much.
So what? It's up to you. Mind your own business.
Na vile uko mzee.
Hapana, hiyo ninalea.
Jesus Christ.
Hakuna hiyo. Hapana, hiyo no.
Utawezana na yeye kweli?
Sibahatishi mimi.
Komanda, uko sure?
Si ungoje utaona.
Itabidi nimekuachia tu basi. Alafu sasa kuliko ushinda ukiambia watu waenda wamwambie ati you are handsome, kuna song hapo unaweza mdedicatea.
Gani hiyo?
Inaitwa Taabu.
Unaweza nitumia kwa WhatsApp.
Eh, why not? Nakutumia tu tena saizi.
Okay.
Unajua hiyo song imeimbwa na nani?
Ah ah.
Imeimbwa na msanii anaitwa Kiwanja. Unaweza pata hii song kwa channel yake inaitwa Malindi Records.
YouTube.
Yeah, YouTube.
Okay.
Guys, manze, show your love to this boy pia ajulikane kidogo, hata tumfikishie 1K subscribers. Enda YouTube search Malindi Records Inc. Fika kwa channel yake manze, mpige support ama shortcut, just click on the link in the description box, then utajikuta kwa channel yake. Subscribe, like, share, alafu Mungu atakubless. Let us meet in the next video guys. Love you. Bye bye. Naam, watangazaji mko vipi?
Ati umesema nini?
Watangazaji mko vipi?
Continue.
Jina langu ni KunguriComedian nikitangazia kituo cha KDF Media. Leo hii niko katika eneo la Kasarani
Kayole, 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 be specific.
ambapo kumefanyika ajali ya magari za kutoka town na zingine za kutoka Kayole zikielekea town, na leo tuko na mmoja aliyeshuhudia ajali hii ikitendeka. Kwa majina, labda utatuambia unaitwa nani?
Hey, kwa majina mimi naitwa Demo wa Facebook na mimi ndio mshuhudi mwenye nilishuhudia hiyo ajali ikitendeka.
You say what?
Mshuhudi yani aliyeshuhudia.
Oh, sawa sawa. Okay, tueleze kiu.
Eh. Hey, hey, wacha nianze. Hey, hii ni maajabu.
Nilikuwa nimelala saa 11 na mzee yangu, tulikuwa tunatafuta watoto. Ghafla bin nikasikia tu
God have mercy upon us.
Roho ikaniambia sijui niende, mtu mwingine nasema baki endelea kushughulikia bwana, mtu mwingine nasema
Samahani, hiyo tunaomba uongelee ajali kwa sababu hiyo story.
Hiyo story ya bwana.
Nasema vile nilisikia ndio nikaamuka, si mmesema nieleze ama nyinyi mbaki na news. Mimi ndio naeleza.
Eh? Continue.
Okay, sawa, endelea.
Sasa vile mtu mmoja alisema baki na bwana, ingine akasema niende. Karoho ka shetani kakasema nikienda bwana atachiti. Karibu nilale. Mungu akanikujia kimoyomoyo akasema enda. Nikatoka aste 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 nikapita kwa gate nikakutana na mama fulani alikuwa na deni yake ya mandazi, karibu nirudi juu ni ajali.
Mama we.
Samahani, hiyo mama hatuhusu. Ongelea ajali.
Sasa vile nilipita na mama mandazi nikaenda hivi. We nikafika nikapata gari iligongana na pikipiki. Alafu cha kumake karibu watu wote wa gari walala chini na huyo mtu wa pikipiki amesimama hapo, nikamsalamia nikasema wewe ni shujaa.
Watu
Bwana, watu si wajinga bwana.
Walikuwa watu wengine wamekufa, wengine wamekuwa marehemu.
Sasa majeruhi walifanywa nini?
Majeruhi walipelekwa mochari.
Come again.
Majeruhi walipelekwa mochari.
And I've decided that I want to die.
Sasa hata mafamilia
Samahani, nauliza majeruhi.
Majeruhi walipelekwa mochari, hata mafamilia zao najua sasa ameandaa majeneza.
Sasa ukisema majeruhi na waliofariki
Marehemu walikuwa wamebaki hapo na mainjari.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Wanaguzwa guzwa na wale watu hapo wa kando. Hey!
Samahani. Majeruhi.
Majeruhi nimesema walipelekwa mochari.
Chanzi mtoto mdogo mjinga. Pumba.
Sasa nikapata na marehemu anashikashika hivi miguu, wanashikashika hivi miguu, nikaanza kuuliza mama mmoja. Mama mmoja alikuwa analia tu, "Hey, bwana yangu ni mali safi, nikikufa atabaki na nani?" Karibu nimwambie na wasichana ni wengi Kenya walijazwa kama diaper, hata wewe ukienda utatuachia bwana. Kile nikauliza mama, kwani ilikuwaje? Wakasema oh, ilifika mahali mzee mmoja akaambia dereva, speed deka nimechelewa. Dereva naye sijui ako speed na deka ikafinya gia. Kufinya gia wakaanza kudance, brake ikakatika. Vile brake ikakatika mimi nikajiuliza na mbona wako vile brake ilikatika mbona wakufungua madirisha waruke? Hao walikuwa wamengojea kifo.
God have mercy upon us.
Wewe unaweza ruka.
Mimi ni brake ikakatika. Si dirisha ni ndogo nafungua hivi.
Oh, wewe ni kienyeji.
Ndio mimi nilishifika hapo nikasema na kweli.
Kwani wewe umezoea kuruka hadi hivyo ndo unaruka. Hata ungekuwa mwanaume ungeruka mimba wewe.
Kama ndo naruka ndio ajali ningenizuia na ni kitu ya kukufa.
Yesu!
What did you say?
Kama ndo naruka ndio ajali ningenizuia na ni kitu ya kukufa. Sasa nikikuwa kwa pale kwa gari, watu wakaenda hivyo wakakata breki, wakaenda wakaanguka mpaka wakapata. Sasa nikapata na mmoja hapo akasema anatamani tu kukula mayai, kama hata atakufa akufe kama ameshiba. Nami nikasema nani kama Mungu anamtumia mimi nimpe mayai ndiye akufe. Nikasema simpei mayai. So tukapiga naye story hapo nikapata chali fulani mahali safi hapo hivyo naye. Ule alikuwa kama marehemu lakini sasa mguu ilikuwa imetokana sana ni kidole ilikuwa imekatika.
Samahani, marehemu.
Marehemu.
Si ndio wale walikuwa baki na wamefanya nini? Wako na
Hao ndo majeruhi, hao ndo majeruhi.
Hao ndio marehemu. Mimi ndio napeana news ama ni nyinyi?
No, they where God keep you abeg.
Mmekuja kuniangusha. Sasa vile mimi nilienda nikawashika hivyo chali nikamshika hivi nikaona ako na six pack. Karibu nimwambie wewe ni mali safi, nikamshughulikia kidole nikamwagia maji ya chumvi, akafanya fanya hivyo na sijui hata kama walipona ama hapana. Mimi nikaona wanaendelea kulia sana, karibu nianze kulia. Nikakumbuka bwana yangu kwa nyumba, nikarudi haraka haraka tu wanasemanga mwenda pole ajikwai na haraka haraka. Haraka haraka uende mwana si wako.
What are you saying, bwana?
Mimi nikaenda mbio mbio, nikarudi
Haraka haraka huenda mwana si wako.
What are you saying?
Sema umezisomea wapi?
Hizi misemo si nilifanya hapo hivyo juu nilitoka hapo hivyo nikaenda nikasema mimi acha nirudi kwa nyumba, hii mambo na maajali hii ni ya serikali.
Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana.
Lakini hata mimi nilisaidia juu nilifika hapo kitu ya kwanza nikaangalia kwa kioo nikaona gari nyumba iko sawa, but ilivunjika na watu wengi. Kwa sana sana wengi walikufa, karibu watatu wawili hivyo walikuwa marehemu wamebaki hapo. Sasa singewauliza maswali mingi.
Sasa wewe kutokana na hii ajali ni nini unaweza fanya, unaweza sema kifanywe ndio sasa ajali kama hizi zisiweze kutokea tena?
Kitu ya kwanza mimi Kitu naweza sema kifanye kioo ya gari waweke mbele black ndio madereva waache kuangalia makalio.
No, we're not. Don't do that. Don't say that. Don't put that message out there.
Juu kwa sababu hiyo barabara mimi najua kuna wasichana karibu wanyang'anye bwana. Wasichana wanapitanga hapo makalio na inaanguka kama ngoma ya sukuti, ile ngoma ya Waluya wakienda disco matanga. So ni kama dereva alikuwa amefocus na matters affecting society. Nikaassume maybe dereva alikuwa anapita hivi, dereva alikuwa anapita hivi, akashake. Dereva akaangalia akakosa accident. Sasa mimi ningeomba serikali tusaidie sisi kama wamama wenye hatuna makalio sana sana, juu ndoa yetu na risk. Mabwana yetu wanakufa kwa ajali. Kitu ya kwanza magari waweke color black pale mbele na side mirror waweke ya
Sasa wakiweka black dereva ataona aje mbele?
Atumie, si wanasema dereva ako na macho tatu, atumie ina eyes.
Oh my God. Hey God.
Kama alijua na Holy Spirit kuangalia. Juu watu walikufa kwa sababu ni makalio tu peke yake. Msichana mmoja anaua nchi mzima.
Allah. Allah.
Hata driving school wanakula tu watu pesa. Sasa drive gari ni kitu ya kwenda kukalia kwa masomo. Hiyo ni kuwaste school fees.
Wewe unajua kuendesha.
Mtoto acha aende asomee lawyer, acha aende asomee nini? Kama mimi naweza drive mwanaume kirezi, mbona nisi drive gari? Mwanaume mtu mwenye anani break ananivunja moyo na gari kitu yenye ni chombo cha kawaida hivi nivunja hata mguu. Mbona nisijifunze ni learn pole pole.
Ama basi wewe uende ukajifunze uwe driver wewe kuelekeza jinsi wanafaa kufanya.
Mimi maybe nikuwe driver wa ndege, mimi siwezi endesha hizi magari ndogo ndogo ya Kenya. Hizo magari ndogo ndogo is not my type. Ndio maana sijanunua hata moja. Sasa ningenunua na sasa niende niendeshe ndege.
Umesema ndege anaitwa driver.
Mimi niende nikuwe driver wa ndege, at least tukipatana kwa mawingu tunapatana driver mwenzangu tuna hapa Kenya mimi niendeshe gari, nipatane na wanaume wa six pack, nipatane na watu wa Mazda nini nini na mimi mwenyewe niko kwa matatu.
Ukuwe driver wa ndege. Samahani, dereva wa ndege sio nini dereva.
Hapana. Huyo sasa nilikuwa na sasa ndio nilikuwa naelezea vile hiyo ajali ilikuwa na hivyo ndio kulienda.
Anaitwa captain ama pilot.
Watu walifika hapo wakalia, ui, ui. Nikaona mimi nikiendelea kulia zaidi watu wengi watakimbia wafikiria watu wote wamefiwa. Na mimi nilikuwa nasema serikali watu wakipata ajali pia wapewe allowance. Unajua si ni kitu mbaya mtu ameanguka na hata hana shilingi 10. So ukipatanga watu wamepata ajali pale kwa barabara, mpe 1000 1000 at least. Unaenda kwa hospitali kama uko na katoken. Hata mimi sisi watu wa kwenda kuokoa wale wamepata ajali. Nataka nenge pia tupewe fare. Juu mimi nilikimbia. Nilikimbia makalio yamechoka. Makalio yamechoka.
Sasa una
Hapo hivyo ningelipwa pesa ya fare.
na kutokana tena na maneno yako, hiyo ajali ilifanyika ukiwa kwenye tendo la usherati.
La usherati. Si usherati.
Sasa wewe ndio the main cause.
Kutokana na wewe.
Si ile jamani, acha niwaulize. Kama basi kama hiyo tendo ni la usherati, acha niwaulize. Mtoto mwenye anapatikana kwa hiyo tendo ni baraka ama ni usherati?
Ni wewe umesema ni la usherati.
Wewe ndio umesema,
Sisi hatujasema hivyo.
Mimi ndio nimeuliza.
hatujasema.
Ikiwa kwa hiyo tendo ya usherati mtoto azaliwa na kwa baraka kama usherati. Sasa ulikuwa kwa blessing.
Shut up, Chief.
My husband was delivering a alikuwa anamwaga baraka.
Me. Shut up, that's an insult.
Alikuwa anamwaga baraka before amwage hivi shetani akatokea na mamlaka, nikakimbia kuona ajali. Hata hakuwa amemwaga bado.
Confused generation.
Hata hakuwa amemwaga bado.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Na nikakuja nikacancel, nikasema hapo mtoto atakuwa msumbufu kama kina kimbikimbi, nikacancel. Na pia tupanulie hii barabara. Juu hii barabara siku hizi imekuwa tiny. Kama barabara ya wasichana imepanuliwa siku hizi magari yanapita bila honi. Mbona barabara ya Kenya tusipanuliwe? Ndio majali ikose kufanyika fanyika hapa.
Wewe sasa tukimalizia kiufupi unaweza ambia nini watu?
Kitu ya kwanza vile nimekuja kwa media, acha nitume salamu.
Tabia ya Waluya. Ati umesema nini? Tabia ya Waluya.
Kuku wewe.
Acha nitume salamu kwa wazazi yangu kwanza, wazazi yangu wakiwa Bwana Yesu asifiwe.
No, they will go keep you
Nasalimika boyfriend kangu kwenye kalinikataanga before nikuja Nairobi pale Kewa. Alafu pia nasalimia mwalimu wangu wa maths alisema sitafika mbali. Alafu sijaenda kwa mkasa wa nyumba kumi, naye alisema mimi ndazaazaa before nipate kazi. Hata kama nimepata hii kazi ya kukasala kafagia kaunti. Alafu pia sababu chief ulinifanyia makesi mingi ya wanaume, ulifikiri sitafika mbali. Alafu pia nisalamia mzee. Mzee, unajua mimi ndio nikupigania ukapata kiti hata huku nipea kazi ya kufagia hiyo area.
Imetosha, imetosha.
Nilikuwa nisalimie tu watu nyumbani.
Imetosha. Imetosha.
Si niwasalimie juu niko kwa media.
Asante jamani, imetosha.
Asante, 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 asante. Acha tumalize.
Na sijasalimia.
Tumeshukuru.
Ah, nyinyi asante, tumeshukuru.
Tumeshukuru, imetosha.